Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma kamera yupo Humphrey Cameroon. Mchezo wa ligi kuu ya wanawake Yanga dhidi ya Simba umetamatika hapa katika dimba la KMC Complex na Yanga kufanikiwa kupoteza mchezo huo, Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Tuko na Ayubu Hinjo miongoni mwa watangazaji wa mpira na wachambuzi kutoka Azam Media, aeleze namna gani ambavyo ameutazama mchezo huu na kitu gani ambacho anaweza kuzungumza. Hinjo, habari?
Njema kabisa.
Vipi majukumu?
Nashukuru Mungu tuko vizuri.
Na mchezo hii leo tumeutazama Yanga Princess dhidi ya Simba Queens umetamatika hapa katika dimba la KMC Complex na Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo huu na ule wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii una utofauti gani?
Nafikiri hakuna utofauti mkubwa sana kwa kiasi kikubwa. Nafikiri ni mchezo ambao ule wa nusu fainali ndio umeleta umati wote ambao umefika kwenye uwanja huu wa KMC Complex. Ukitazama ule mchezo uliopita ulikuwa bora na kasi na pengine ilikuwa kama surprise kwa mashabiki wa soka la wanawake namna gani ambavyo Yanga waliingia kwenye ule mchezo na namna ambavyo walicheza dhidi ya timu ambayo ilipewa nafasi kubwa kabisa mbele yao na hatimaye walifanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mchezo huu ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa kwa sababu ya kile ambacho kilitokea kwenye nusu fainali. Lakini wengi walikuwa wanasubiri pia kuona baada ya Yanga Princess kufanya vizuri katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, watafanya nini kwenye michezo ya ligi. Pengine ndipo hapo wengi walihuzunishwa na pengine na matokeo yao. Walitoa sare kwenye michezo yote mitatu kabla ya kukutana kwenye mchezo huu. Pengine wengi waliamini kwamba ilikuwa tu ni nguvu ya kwenda kukamia dabi kwa kuwa ni timu ambazo zinatazamwa zaidi, timu ambazo zina taswira kubwa ya soka la Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa inavutia kwa vitu vingi sana. Wengi baada ya Simba kufungwa pengine walidhani ndio Simba inakwenda kuanguka labda kwa kiasi kikubwa kwenye ile nusu fainali, lakini mpaka sasa ndio timu pekee unakwenda kuizungumza iliyoshinda kwa 100% michezo yote minne, maana yake wamekusanya points 12. Na mchezo huu wa dabi pengine walikuwa wanakwenda kudhihirisha kwamba wao ni timu bora kwa upande wa ligi kuu ya wanawake. Kwa kiasi kikubwa walikuwa wanatazama namna ambavyo walimiliki mchezo kuanzia filimbi ya mwamuzi ilipopulizwa mpaka ilipokwenda kumalizika kwenye mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo inavuta hisia za pande zote mbili kwa kuwa ni Simba na Yanga, lakini pia ilikuwa ni mechi ya kujaribu kudhihirisha ubora ambao upo kwa timu zote mbili, kama ni mwendelezo bora kwa Yanga Princess tangu walipokutana na Simba kwenye mchezo uliopita, licha ya kukosa matokeo bora kwenye ligi, lakini kwa Simba kuona kwa namna gani wananyanyuka baada ya kufungwa kwenye hatua ya nusu fainali, hata hivyo kufanya vizuri kwenye mechi za ligi ambazo walishinda kabla ya mchezo huu.
Tumeiona Yanga Princess imekuwa ikisuasua kwenye mwenendo wa ligi kuu, lakini kile ambacho alikionyesha kwenye nusu fainali ni watu walitegemea kuona Yanga Princess inakuja kufanya vyema sana, kama ambavyo umezungumza draw za tatu mfululizo kwenye ligi na leo anakuja kupoteza kwenye mchezo huu wa dabi. Pengine ameimarika kiasi gani Yanga Princess?
Nafikiri wachezaji wazuri wako nao kwa sasa, na nafikiri wanachohitaji ni muunganiko mzuri zaidi. Kwa hiyo nadhani kocha wao Edna Lema anafanyia kazi namna gani ya kuiunganisha timu yake. Kwa sasa ukiwatazama, unatazama eneo kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa eneo la ulinzi, kiungo, mpaka eneo la kushambulia, unatazama kwa mchezaji mmoja mmoja, inakuwa ngumu kuwaweka kama timu, kwa sababu nafikiri bado Edna anaendelea kutafuta kitu gani ambacho anakihitaji. Anaendelea kuchuja namna gani timu yake inapaswa kucheza ikiwa na mpira, isipokuwa na mpira, anaendelea kutafuta nini ambacho anapaswa kukifanya kwa wachezaji wake kumpatia kiwango bora kwenye kila mchezo. Kwa hiyo nafikiri bado yupo kwenye wasaa kuendelea kusearch namna gani timu yake inakwenda kucheza katika wakati huu ambao wanatakiwa pia kudeliver kwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nafikiri yupo disappointed kwa kushindwa kushinda kwenye michezo mitatu iliyopita, lakini anaweza kuwa na furaha kuona mwendelezo wa wachezaji wake katika ubora ule ambao yeye pengine alidhani inaweza kuwa hivyo.
Pengine tumeiona Yanga Princess ikifanikiwa kuwa na safu nzuri sana ya ulinzi kwenye namna, kwenye aidha matokeo imekuwa ikiweza kusolve matatizo hayo, lakini kwenye eneo la ushambuliaji imekuwa ni kama kuna changamoto hivi. Mwalimu ana kazi kiasi gani kuweza kuimarisha eneo hilo la ushambuliaji?
Binafsi naamini wanahitaji mchezaji ambaye atakwenda kuwa kucontrol mchezo kwa kiasi kikubwa. Nikimaanisha kwamba umewaona Simba Queens mfano, Vivian Aquino alikuwa ana control match namna gani ambavyo Simba inapaswa kucheza, tempo ya kukimbia, tempo ya taratibu, namna gani. Nafikiri binafsi ndicho kitu ambacho Yanga wanakimiss kwenye kikosi chao, na yule kiunganishi kutoka kwenye eneo la chini na eneo la juu katikati pale unakwenda kuzungumza sana sana playmaker, kiungo mchezeshaji ambaye anaweza akafanya kila kitu ambacho kikawa na manufaa kwa timu, hasa pale wanapokuwa na mpira ama isipokuwa na mpira. Nafikiri wana miss kitu cha namna hiyo. Ndio maana unazungumza kwamba ni timu ambayo inazuia vizuri, wanatoka chini vizuri, wanafika kati vizuri, lakini maarifa ya kutoka katikati kwenda kwenye eneo la juu pengine yanakuwa madogo, pengine kulinganisha na namna ambavyo kocha ameipanga timu yake labda. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kuwa na mchezaji ambaye ataweza kucontrol mchezo na kuifanya timu kucheza kwa rhythm ambayo yeye kiungo anadhani inaweza kuwa.
UBA TV, excellence is our signature.